Bibi yake ya pili wewe.
Bibi, wacha nikwambie. Ui, kai.
Na ataongea,
Ui,
Hebu ongea wewe.
mwachilie ataongea, ataongea.
bibi, wacha nikwambie. Bibi, wacha nikwambie.
Ataongea.
Toa hizi mavitu.
Wangu. Wangu. Sasa nitasema kweli, nitasema kweli, nitasema kweli.
Hebu si niambie ukweli.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Okay, excuse me, habari zenu?
Nzuri.
Nikuulize, nikienda na hii barabara Lezao inaweza jipata kwa main road?
Yes, utapanda hivi hivi na hii barabara, uende hivi, utakutokea hapo kwa hiyo barabara kubwa.
Ni mbali na hapa, ni kama meters ngapi?
Sio mbali sana. So ukipanda hivi ni kama 2 meters. Fike hapo.
Uko sure? Unajua kuna mwingine nimeuliza nikiwa pale akaniambia ati panda tu, panda tu, panda tu.
Hapana, sio mbali.
So ni almost kufika kwa main road.
Yes.
Sawa, acha nikuamini tu.
Sio mbali. Ukipanda hivi utafika hapo.
Sawa, asanteni.
Yes.
And by the way, dakika tu moja, mnakaa vizuri. Okay, naitwa Suzy, niko pale YouTube na niko kwa street, naomba watu kama wanaweza subscribe kwa YouTube channel yetu. Na before tuende mbali, mko live on camera. I hope you have no issue with me recording you.
Yeah.
Nataka kuambia mtu sitaki useme, hey, mbona na record? So mko live on camera. I hope hamna shida nikiwa record.
Yes. Kuna shida.
Are you okay?
Yes.
And you?
Ni sawa.
Ni sawa. So, can you subscribe to my YouTube channel and see what we are doing?
Yeah.
Ikupendeza, you go and tell your friends and your friends tell another friend.
Uh-huh.
If you have bundles, you can subscribe.
Yes.
If you don't have, write the name. Fika nyumbani na ucomment hapo chini useme, Suzy, ni sisi wenye ulipatana na sisi nilikuwa nimevaa hivi na hivi. Ndio niku big up. Ni sawa?
Yes, sawa. Hakuna shida, hakuna shida.
So nyiwa ila kuna mwenye akona data?
Si sahi sahi. Unajua Hapana.
Babe, uko na data?
Ni sawa, ina shida. Mkifika mnaenda kusubscribe kwa nani?
Suzy.
Suzy what?
Umetopia.
Dubai.
Suzy. Yes.
You see the guys, wewe ukumbuki kwa nini?
Nakumbuka Suzy. Lazima nikumbuke hiyo.
Sawa, basi let me trust mtaenda msubscribe. Ni sawa?
Yes, sana sana.
Asante. Na mnakaa vizuri by the way.
Asante, asante.
Are you brothers and sisters ama?
I no.
Si sita.
No, sister.
Kuna si sita.
No.
Ni bibi na bwana.
What do you mean?
Yes.
Si.
Mnafanana goja.
Your husband.
Kwani siku hizi mkiona mnafanana? Nyinyi mnanipanga.
Lazima hapana.
Ni venye sasa mkikaa mnakula masida mnakua hivyo inawafananisha.
Inawafananisha?
Alafu acha nikwambie kitu moja. Mtu akikaa na bwanake, wakikaa miaka mingi, wanakuanga kuna vile yani.
Wanafanana?
Yes.
Hiyo ni mpya. Okay, wacha tu niwaambie tu kweli. Mi sikuwa ati hapa nini namaliza barabara, hapana. Niko hapa nikitafuta couple so that I can gift them. Tuko kwa street and leo tu kuna mtoto amesema, Suzy, you know watu wamesahau na watu wenye wako kwa kina ndoa. I want to appreciate them. How do I appreciate them? So you are giving out a voucher of 10K.
10K.
Yes.
Ni za ukweli hizo kweli.
10K.
Ni za ukweli by the way.
Ni nani anaweza kupata kwa barabara akupee 10,000?
Sasa we are the first people to gift couples.
Hivi.
Unajua couples wanakuanga okay, ushaisikia couple wanagiftiwa anywhere?
Nimewasikia.
Wapi?
Kuna pale tulikuwa lakini hawakupewa hizo pesa mingi hizo.
Sasa si kwa wedding, kwa barabara ati juu nyinyi ni couples. Umewahi sikia?
Hapana, hapana.
Umewahi sikia?
Hiyo pesa ni kawaida kweli?
Hiyo sioni kama ni kawaida.
Okay, si kawaida. We are the first in East and Central Africa. So you guys, are you into it? We vibe kidogo, then I send you that 10K.
Sawa lakini
Na hizi pesa mtu anapata haje?
Okay, hizi pesa tunapeananga through M-Pesa, not cash money. Tunapeananga kwa M-Pesa juu mwenye amesponsor issue anakuanga amesema Suzy, na kuwekea kwa M-Pesa. Hata wewe transaction na unatuma screenshot naona umetumia nani.
10K.
Si basi inaweza tu boost mahali.
You see, tunaweza ongea na dakika mbili.
Kama kuongea ndio unapewa 10,000.
Acha tunaweza by the way tunaweza ongea.
Hali uongee.
Ni sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shiro.
Shiro, and you?
George ama G.
George ama G. Acha nikuweke kwa mic. You tell the person mwenye amesponsor issue, thank you for gifting you 10K.
110K. What?
Sasa hii ndio pesa.
Situko pesa.
Hii ni kama mic na kuweka, alafu tusonge pale mbele. Watu kikaa vizuri, wanasonga mbele.
Oh.
Shiro and George, mmejiona kwa TV in your lifetime?
Hapana.
Hapana.
Kweni serious.
Hapana.
Hamjaijiona?
Hapana.
Ya, hapana.
Mnakuanga na passion ya kujiona pale kwa TV?
Kabisa.
Kabisa.
Sasa saa hii as we talk, mtasikia hata simu zenu zikipigwa.
Ati?
Shiro, George, rada, naona kwa TV. Kwani is not happening? Unaona si kwa TV tu, tuko hadi na ngaji.
Hebu sikia bwanangu.
And then tusimame hapa. Shiro, kaa karibu na bwana yako. Like that. Tell people to subscribe kwa Suzy Vibes.
Subscribe to Suzy's Vibes.
Suzy Vibes. Muone vibe yenye inakuja na
Suzy Vibes.
Na uache
nayo.
Yes.
comment hapo.
Hapo sasa. So, ningetaka Shiro and George, ningetaka kujua nini tu kidogo. How did you guys meet aje you and your husband?
Commit.
The first time yenyu kupatana, mulipatana wapi?
Oh, mimi unajua ni muuzaji wa manguo, so nakuwa na kibanda huko. So nikiuza, nilikuwa nauza mabra, mapanti, matisho, yani vitu za mademu hivi. So all of a sudden my wife akapita day moja penye tu nimezoea kuinua bra hivi, akasema wow, si akanikaribia. So tukaanza kuongea, akaanza kukua customer wangu wa daily, anakuja every day ya soko. Hata penye hakuna soko, hata kama hatakuwa na buy, anapita tu to say hi. Until a day nikaamua tu, si naweza amua tu nimuulize kama tunaweza kunywa kachai kadogo. And hakukataa actually. And we plan a day and tukapanga na tukaenda. So that's how we started dating.
Wow.
Yeah.
Okay, Shiro, nikuulize, nimesikia ulikuwa umeenda kununua nini?
Yes. Nilikuwa nimeenda kuangalia tu vitu hapo zangu, nikakuta kuna vitu wanauza.
Vitu gani hizo?
Hizo ni kama bra, panty, tu vitu za mtoto za nywele, hivyo.
Oh, hizo ndio ulikuwa umenunua. And then nikuulize, nimesikia mlienda mkavibe blah blah blah, mka exchange numbers.
Nimeende.
Nikuulize, what made you kukubali ya muende date mkunywe chai?
Wacha nikwambie. Kuna siku moja nilikuwa nimepita, nikamkuta akiuza hizo vitu zake, panty na nini na nini. Nikifika pahali nikaangalia nyuma. Saa nikaona kuna vitu mzuri sana, kuna vitu mzuri sana anauza. Nikakaribia. He, na nikipita hapo nilikuwa ninamuona tu. Alikuwa nilikuwa nauliza kama anaweza niongelesha tu kitu kidogo tuongee na yeye. Nikaenda nikanunua hapo. Sasa vile nilienda kununua, hii nikaona akaniomba namba, nikanunua vitu lakini
Lakini ulikuwa umeninyima. Ulikuwa umekataa.
Alikuwa amekataa kupea namba?
yeah, well, lakini hey, huyu chali alikuwa
Alikuwa nini? Mbona unaacha na hii? Hizo hii na hii tunataka kuzijua nini?
acha nikuambie, ni smart lakini vile na save customer nilimpendea tu hivyo.
Customer service yake.
Yes. Hey, wow, wacha nikuambie.
Ukaona hii customer service nikipeleka kwangu nyumbani.
Sasa nikaona vile nikikubali hizo mambo zake itakuwa smart sana.
Wow.
Tutakuwa mzuri sana.
Okay. Na sasa we can even see we have evidence that ni mzuri sana.
Yes.
So far amekaa kwa ndoa for how long?
6 years.
6 years.
Yes.
Wait, let me be personal. Kwani mlimaliza high school mkaoana?
Wacha, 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 wacha.
Nikuuliza tu.
Hapana, si bado tulikuwa, usituone si mili ati unaweza jijazia maybe sisi ni watu wadogo, lakini unajua mili midogo venye inakuanga.
Hapana.
Yeah.
Okay. Are you blessed with baby sama ndio mnatafuta?
Yes.
Actually we have two babies.
Yes.
Wow.
We have a girl and a boy.
Yes. Boys.
Okay, first born ako how old?
Ako 4 years.
Anaitwa nani?
Anaitwa Dan.
Dan.
Yeah.
Okay, and second born?
Second born ni Maggie.
Maggie.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yes.
So, ningetaka kujua Maggie, Mama Maggie. Okay, you said first born ni nani?
Ni done.
Ni Dan. Naweza kuita Mama Dan na Baba Dan.
Yes.
Niulize, kwa hii nini yenu hii yenye mmekaa kwa ndoa, what are some of the challenges yenye huwa mnapitia, ama I mean the smooth path, you don't face any challenge? Kuna challenge kwa kina ndoa?
Hii sana sana sana, mingi sana sana. He, acha nikwambie. Moja ni kukosa hizo pesa, kukosa school fees, sababu mengi sana, sababu lazima tukikaa tu hivyo, lazima tuvumiliane, tuende pole pole. Tukienda pole pole vile tunataka kwenda, Mungu atatujalia.
Okay. So nimesikia the most challenging ni pesa, mara sijui shule, blah blah blah, but you still stick with your man.
Ni mingi. Yes.
Baba Dan, nikuulize, hii 6 years kama mwanaume, what are some of the challenges when you wanna face and how do you overcome them?
Hey, sometimes unaona kama mi ni muuzaji wa hizo vitu za wamama, unakuta like kuna mtu, kuna maybe kuna msee amepita hapa ama mama anasema kijana mdogo bado atafute kazi ingine ya kufanya. Actually nani anafanya hata customer mwenye alikuwa karibu anatoka. Saa zingine uko umechukua loan ndo at least uboost hii kazi yako, plus unaona uko na watoto kama huu mtoto kama Magi ana hajafika wa kwenda shule, lazima alipiwe daycare juu mama yake pia ako na sirio. Si unaona? Sometimes tena unaona kaa kukinyesha hakuna customer anaingia kwa hiyo job tena, unapata ukiingia kwa nyumba unapata maybe hata hakuna anything, unashindwa venye utafanya. Actually the challenges are so many, but we stick with that, we stick together.
Okay, because we have that thing of,
Yeah.
Yes.
tomorrow will be bright than
Yes.
Yeah.
today. You don't give up easily. It's life. Haikuna vile inakuanga smooth. Kuna ups and downs, but if you have a supportive partner mwenye nakuelewa, that's the most important thing.
Hapa.
Sasa ningetaka kujua, where do you see yourself the next 5 years? Unajiona wapi kwa hii miaka 5 inayokuja?
Okay, kama mimi tukienda hivyo tukivumiliana, tutaenda tu mbali, sababu hii mwaka, hata hii mwaka ingine na hiyo ingine, miaka 5 ikikuja, tutakuwa tumeweka kazi mingi, watoto tuwasomese, wawe wakikula na wawe na afya mzuri. Yes.
Wow. You have that mind of opening mini business.
Yes.
Akili tu ya biashara. Baba Dan, nikuulize, where do you see yourself next 5 years?
Hey, I want to be manager on my own boss. Si lazima nikuwe nikiwa hapo kwa kazi naweza ajiri watu, mi nikuwe na manage. Then the saving yenye napata hata kama ni 10 bob, I will save until ni buy kwangu, nijenge nyumba poa. Maybe God akibless watoi, niwapeleke uni, pia hata wao wajitafutie kazi mzuri. That is how I see myself.
Yes.
Eish. Your kids wasome waende university. Enyewe kila nini mzazi yeyote mahali yako nakuanga na ile furaha ya mtoto wangu mi akienda university, yani ajisimamishe, mi am good with that.
Yes. Yes. Yes.
Na Mungu tu atimizie ndoto zenu. Whatever you are praying for, God will answer.
Yeah, amen.
Si ndio?
Yes.
Sasa niulize, juu nimeona nimekaa for 6 years, at least you have that experience kwa kina ndoa. Mama Dan, I want you to look at that camera. Can you advise a young girl, uambie kwa kina ndoa kuko vipi? Waole ama wangoje bill mpya yenye iko airport kwanza ifike? What can you tell them? Kwa kina ndoa kuko aje?
Okay. Kwa ndoa lazima mguwe na changamoto mingi, lakini naweza waambia mvumilie, mvumiliane tu, lakini Mungu akiingilia kati mtakuwa mbele sana. Hayo mambo hawezi kosa, mtaenda tu mkivumiliana, muende hivyo na Mungu atawajalia na atakuja tu. Yes.
Is marriage a sweet thing? Marriage ni tamu?
Sana, inakuanga tamu, lakini kuna pahali mtu anafika anasema wacha ikae sasa, wacha ikae.
Ikae na wewe uko huko.
Niko huko, lakini kuna mambo yanakuja, kuna mambo yanakujaga, unasema ai, wacha tu nijikalishe tu.
Mbona unasema ikae na uko huko? Mbona wewe uko huko? Ni mambo gani hiyo yenye okay, unaweza fika to an extent unasema okay, mahali imefika wacha tu ishe? Ni kitu gani hicho kinaweza kufanya useme me doesn't matter ni miaka ngapi, wiki ngapi nimekaa kwa hii ndoa, wacha ishe?
Okay, kuna mambo kama huyu bwanangu anafanya kazi, lakini kuna vitu naonanga wanaume wanakuanga nazo. He, mi naonanga kama ati Ati kama anauza vitu, wamama anakaribia. Wamama wanafanya nini? Ai, sitakangi hizo mambo. Wacha sasa nasema hapo, wacha ikae.
Sasa but okay, according to your man, hizi ni experience kona ya 6 years, unajua anauza vitu za wanadada.
Yes.
Of course, lazima akuwe na hiyo communication na wanawake. Unajua hauzi nini, hauzi bra za wanaume ama panty za wanaume, anauza ladies only.
Yes. Yes. Yes.
So it means watu wenye ana interact na wao most are women. Kuna kajela sema kuna vile unaona okay.
We, kuna vile naonanga.
Huh.
Anauza lakini anauzia wamama.
Like,
Hey, lakini he, kuna vile naonanga hii ni kama kuna mambo mengi, kuna ni vile kuna hapo mbele ama hapo nyuma kuna vile itakuja.
Okay. Let me ask a general question. You know, ukiolewa, the first time you met your husband alikuwa anauza vitu za wanawake, si ndio?
Yes, yes.
Why you so jealous ati unaona kuna vile why na unajua kazi yenye anafanya. Of course si eti ni anadeal na wanaume, anadeal na wanawake. So have you ever tried to communicate with your man, umwambie, okay, mimi sipendi vile you interact with the ladies, can you look for another job, tufikirie kazi yenye tunaweza fungua, mimi I'm not comfortable with that.
Najua.
Umeikaa chini?
Hapana. Sa
So hii ni kitu imekuwa ikikuma.
sana kwanza kwa roho nikiona nakaribiwa na mama, nasikia hapana.
Okay. Okay, sawa. Baba Dan, umesikia chenye your wife amesema, so I don't know how you're gonna solve this, because if you're dealing with ladies, of course lazima mkuwe karibu na ladies, lazima uingize box ndo anunue. So utarekebisha hapo. How will you manage this? Because from my hearing, your wife kuna vile
The only thing nimekuambia, after tuseme miaka imeenda, unajua sitakuwa na hapo kazini most of the time. I want to be a manager, so maybe takuwa natoka hapo mi na manage, naajiri watu wengine wanafanya kazi so that umfurahishe na mkae vizuri.
Okay.
Yeah.
But for now, mom, you have to vumilia until milango ifunguke ya kuwa manager. As long as, okay, you know your partner, the kind of job he's doing, you are comfortable with that, na unajua mwanaume wako ni mtu aina gani, unafaa tu muelewe.
Okay.
Don't be quick to judge. Si ati natetea anyone. Usikuwe quick to judge juu hata we first day mkipatana ulikuwa unajua kazi yenye nafanya.
Ni kweli.
And if you're not comfortable, you talk with your man, unamwambia mimi by the way sifurahi, ajue kama atakuwa anauza kwa umbali, kama anawapimanga awache mambo ya kupima.
Lakini
Awambie sasa hakuna kupita hapa, mnunulie ukiwa pale kama duka. Ni sawa? Hizo unaweza ama kuna kitu kingine unataka kusema?
okay. Hey. Okay, tutaongea na yeye lakini na vile okay, nitajaribu kuongea na yeye.
Ni sawa.
Okay.
Baba Dan, whatever your wife is saying, you can sit down, you communicate, mujue ni wapi mnaweza rekebisha. At the end of the day, watu wako na watoto wawili na wako 6 years.
Yes.
Ni kuona mmevumiliana na mnajuana na mna trust each other. Ni sawa? So, Baba Dan, I want you to look at that camera. Siku hizi wanaume hawapendi kwa kina ndoa. Men, sijui ni responsibility wanaogopa ama ni nini wanaogopa kwa kina ndoa. I want you to advise them according to this marriage of you, what can you tell them? Kwa kina ndoa kuko vipi? Wakuje ama kwanza wangojee waseme wacha kwanza miaka isonga songe, wasichana wa saa hii it's no, wacha tufanye 1 2 3. What can you tell them to do?
Hivi kama hakuna kitu inakuwa sweet kwa hii maisha kama kwa kina ndoa. You know, the moment I started my marriage, watu walikuwa wanakuja wananiambia, "Hey, umeoana mkiwa wadogo sana, hii ndoa yenyu haitaenda mbali." But kenye kinafanya ndoa imarike ni heshima na kutrust each other. Kama kuna trust issue kwa ndoa, haiwezi survive. Ukitrust mwenza your partner, then uweke Mungu mbele, kila kitu itakuwa sawa. Then kenye uko nayo mnajituma nyinyi wote wawili and you share everything, ndoa yako haitawahi anguka. Yeah.
And you can learn from them. By the way, kuna kitu nilikuwa nimesahau. We are looking for people who can make ambassador wa Suzy Vibes. Do you know by the meaning of ambassador? You come to our studio, you encourage people about marriage. Kuna mtu sai maybe ame give up anasema okay, mimi nilidivorciwa, I don't see kama kuna mambo ya marriage in future, me I just giving up. Unawezaje waambia? Kuna mtu maybe alidivorciwa anasema mimi sitawahi mtu. According to you, do you believe in divorce? You don't. And you?
Sometimes, according to me, sometimes it is 50%.
Divorce inaweza kuwa hapo juu. Unaona the moment kama saa hii tumekaa hivyo, unaweza pata mwanamke mwenye uko na yeye juu umemtrust kabisa, ameenda kwa bank ama ameenda kwa huko kwa chief, amesema kila kitu iandikwe yeye, yani muandikwe nyinyi wote wawili, na maybe alikukupata akiwa ukiwa na kitu, but anataka kuonyeshana ni kama mumejirebuild nyinyi wote pamoja. So that way unapatanga most of the families wanaitishanga divorce. Tena divorce iko hapo, maybe ulioa dem akiwa na ball na maybe hata hujui kama ni yako, wewe uko hapo tu kulea, but after mtu huyo amekuwa mzima, that how you realize hapa nilichezwa.
Okay. So ningetaka kujua those 6 years umekaa pamoja, umeshika simu ya bwanako?
Yes.
Akifanya nini?
Nilikuwa nachukua nalipia watoto school fees sababu tunalipa na bank, Equity Bank.
Okay, the first born.
Eh,
Huyu mwingine analipiwa shule bado?
Bado njiingia.
Na huyu si ako daycare.
Lakini siku hizi nasikia daycare inaitwa shule.
Eh, by the way ukweli. Hiyo ni kulipa tu cash.
Or when you're paying the school fees.
Eh, yes.
And you unaishika simu yake?
Most of the time not really, but maybe saa ile ameacha, maybe kuna mtu anampigia, I just take call na msema yuko karibu, but
Wow. Okay. Sasa ningetaka kujua umesave aje bwanako kwa simu yako?
Babe.
Babe. Na umemsave aje?
Hey, babe.
My second,
Second to where? Okay, what do you mean by my second?
you know, my second ni kumaanisha she's my second priority after me, sasa ni yeye.
Okay, so you're the first priority, then your wife's your second.
Yeah.
Mbona usimsave sweetheart?
You know, sweetheart is for everyone. Imekuwa jina ovyo ya kila, you know, that is my best name niliona naweza mpea.
My second.
Yeah, my second.
Okay, after me you're my second.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa basi. So, mimi nakuanga tu na challenge moja. For you to qualify to get this 10K, I have to confirm if it's true umemsave babe na yeye amekusave my second.
Imagine.
But hakuna kitu ya kuimagine.
Ai, si hata mi akinisave hivyo babe ama sweetheart.
Hakuna nini. Huko unajua amekusave my second.
Ai, hata mi sishikangi simu yake. Ni vile tu nilienda nikachukua simu nikilipa school fees, nikaona sijui nini nini hapo. He, nikastuka. Eh? Ai.
Najua yeye hakuwa anajua nimemsave hivyo, so hakuwa na thought ati yako nini, so she thought maybe ni my mom.
He. He.
Okay.
You know, boy child anakuanga wa mama. Yeah.
He.
So she thought it's my mom.
Oh.
Yeah.
Well, are you not okay by him saving you my second?
He. No.
Hata wewe uende umsave my second. After you save him as my second.
Eh, hapana, sababu lazima ni save sweetheart. Si mi ni bibi yake. Lazima ni save hivyo.
Sasa hiyo mtaenda muongee nyumbani.
Eh.
Kama unataka kusave hivi, usipo agree hata wewe msave my second. And we call it a goal goal.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Sawa basi mtanisaidia simu zenu. Confirm nini hivyo then I send you the money. Natumia nani pesa by the way?
Tamtumia tu.
Utamtumia tu.
Eh.
Utanisaidia na simu yako pia? I should start with whose phone?
Okay. Utaweka namba.
Ah, wewe chill tu.
Ah, ai, ai.
Nianze na nani?
Yangu.
Unaweza anza na yake.
Naanza na yako.
Okay.
Yes. Yes.
Let me confirm my second. It's the first time kusikia mtu amesaviana my second by the way.
Eh. Wah.
Hiyo nayo ni unique.
Yes. Yes, yes, yes.
Who is Mary? Mambo poa sana. By the way, kuna kitu moja huwa nakupendea. Huwa unauza a good quality. Kwanza hizi slimless zenye uliniuzia last time, they were so good. Next time ukirestock, just let me know. Kamwambia ni sawa, nikirestock, I'll give you a call.
Ati?
Who is Mary?
Si ni customer.
Eh?
Mary ni customer. So unaona tu ananiambia nikileta stock nimtumie, nimwambie.
Customer yako? Wewe na yeye inaingiliana wapi? Na message? Na ni simu yako?
Si kweli
Hey. Lazima angetumia kutumia message kwa simu yako. Hey. Gai. Na niliona tu. Niliona tu pale unauza pale, niliona tu wanakukaribia. Niliona tu. Sasa hebu niambie.
Hiyo message iko na ubaya gani?
Ah, ati iko na ubaya gani? Lazima akikutumia message. Eh? Sasa sio lazima akikutumia message. Ai? He. Kai. Wewe. Hey. Hebu ona. Hey. Wa? Ati? Hey. Hebu niambie wewe mwanaume.
Si kwanza wewe isomo yako. Hebu kwanza soma yako.
Mama Dan. Kidogo, I want to show your man something. Dakika tu moja before nikutumie pesa, ni sawa?
Sawa.
Kidogo, Mr. George. So, kuna message nimepata hapa. Let me open. I really miss my son Dan. Unaendelea aje? Anaendelea poa, hata amelala. Asante sana kwa kunizalia kijana. You know that I've been really trying to find a baby boy. Yeah, I know anything for you dear. I'll make sure nimempeleka Dan to a private school so that his education could improve. Hata nitashukuru sana, ndio maana nakupenda sana. Do you remember what I promised you? Yes, what? You said nikikuzalia kijana mwingine utanilipia mahari na unioe. You ready to be my wife? Of course I do. Hii namba ni yako?
Hapana. Hapana, si yangu.
For sure. Hii simu ni yake, si ndio?
Eh, simu ni yake, si yangu.
Babe,
Yes.
nataka uniambie huyu ni nani? Shikia simu.
Nani? Nani sasa?
Sisome.
Saa nini? Hakuna kitu hapa.
Hakuna kitu, kwa hivyo Dana hakuangi wangu, si ndio?
Hakuna kitu. Ati wako. Babe. Acha nikwambie.
Don't babe me.
Acha nikwambie.
Tafadhali.
Sasa babe nikwambie.
Ooh. Kai.
Hakuna kitu kama hii.
We.
Hii hata kama ni message ya wenyewe hata ametuma wrong number. Hii ni wrong number hii.
Wrong number. Na hadi umemsave Baba Dan.
Hapana, hakuna, hii ni wrong number. Imagine.
Na si yangu.
Hakuna hata hapa mimi sioni namba. Hii ni wrong number. Babe. Babe. Acha kukasirika. Hakuna. Hakuna vitu. Hata sioni kitu. Hii ni wrong number. Hii ni wrong number. Babe.
So after all these 6 good years, that not my son. Na hapo chini umeambiwa ukizaa kijana mwingine utanunuliwa mahali, si ndio?
Babe, acha nikwambie. Acha nikwambie. Hapana, hakuna kitu kama hii.
Unaniambia nini?
Hakuna kitu kama hii.
Ushaiona nimekasirika? Tangu tuoane ushaiona nimekukasirikia?
Hapana. Hapana. Babe, hakuna. Hii ni uongo mtupu.
We, kumbe nilikufungulia kazi na wewe ukaamua kufungua miguu, si ndio? Nilifungua kazi na hata nataka kuongeza ingine, kwa hivyo venye nitaongeza ingine utaongeza kufungua miguu.
Hapana, babe. Hapana. Hapana. Hakuna kitu kama hii.
Mungu wangu,
Hakuna. Hakuna.
nimeuliza tu mara ya mwisho.
Hakuna.
Nilikufungulia kazi ufungue miguu.
Hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Nataka tu nijibu mara ya mwisho tu, tafadhali tu, before nikasirike ama niache kukasirika. Baba Dani ni nani? Na nikikuongelesha wacha kuangalia na huko, unaongea na mimi. Baba Dani ndio nani?
Babe, wacha nikwambie. Wacha nikwambie ukweli.
Nimekuuliza mwanamke, Baba Dani ndio nani?
Wacha nikwambie ukweli. Mungu wangu.
Yaani miaka 6 nimekuwa nikidhani Dani ni wangu, hata shule si mimi nalipanga. Yeah? Si mimi nalipiaga nani shule.
Acha nikwambie, babe si ulifungua kazi.
Usiniite babe tafadhali.
Acha nikwambie babe, ulifungua kazi.
Usiniite.
Ulinifungulia kazi.
Nimekuambia usiniite babe tafadhali.
Mungu wangu.
So umekuwa ukijifanya, na ndio maana siku hizi hata masaa ingine unakujanga usiku.
Sasa nani amekwambia hizi vitu zote? Hakuna.
Asante Mungu juu ya kuniletea huyu msichana na abarikiwe. Juu nimejua ukweli ya kwamba Dani si wangu na wewe umekuwa ukipanulia wanaume wengine huko miguu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hapana, hapana. Nani amekwambia hapana? Hakuna. Hakuna.
Juu sitaki kukasirika, naweza kuua ama nikate miguu ama nifanye zote.
Hakuna. Mungu wangu. Sasa hii ni mambo gani sasa? Hii ati hey. Hakuna.
Mungu wangu.
Hakuna. Sasa nani amekwambia hizi vitu zote?
Kumbe ni malaya nilileta kwa nyumba nikadhani ni bibi.
Hakuna. Mi malaya. Babe, unaniita malaya?
Ni mimi nimekuita ama ni nini inasoma?
Hapana. Wewe umesoma vibaya.
Kwa hivyo saa ile unaniambianga unafunga kazi uende chama, unaendanga kwa Baba Dan.
Hakuna. Wacha nikwambie. Hakuna Baba Dani yako hapo.
Usiniambie, usiniambie.
Hakuna. Hakuna, acha nikwambie kweli.
Usiniambie imefika mwisho.
Acha nikwambie kweli baby.
Na unajua ni aje? Kenye utafanya rahisi.
Hapana, hakuna kitu.
Hisi isikuwe ni rahisi.
Hakuna. So, baby si ulinifungulia kazi, nitoe kazi.
Mimi sikai na malaya kwa nyumba.
Hey, baby waka unaniita malaya.
Unaweza aje kuenda ni kufungua kazi na wewe uwe unapanulia wanaume wale wengine kazi?
Kwani
Venye nimestruggle na wewe hapa unanionyesha madharau.
baby kwa nini unanitusi? Si ni kazi naendaga vile tu ulinifungulia kazi na nimefanya.
Uko na kichwa mzuri? Ukaenda saa ngapi kama hamjaonana?
Mimi naendaga tu.
Kwa hivyo hata ukikuja hapa ulikuwa na Baba Dan.
Hapana. Hapana. Mimi naenda kufungua kazi vizuri sana.
Kweli ni sasa hii ni nini sasa?
Hey, na unanitusi kwa nini? Mimi sikwangi hivyo. Hapana. Hizo vitu sijui umetoa wapi. Sijui umetoa wapi hizo vitu.
Fanya hivi.
Hey,
Kwangu usiingie kwangu.
guy. Kwa nini?
Nimesema kwangu usiingie.
Hai.
Nini kwangu?
Babe, acha nikwambie.
Na usiniite babe tena.
Sasa nikwambie.
Usiniite babe tena tafadhali.
Sasa unataka ni Mungu wangu. Na kweli nikuulize.
Mungu wako hata kusaidia hapa.
Hii nani amekwambia hizo vitu zote?
Usiniite babe tafadhali.
Nani amekwambia?
We.
Nani hiyo amekwambia?
Ni mimi nimesema ama ni simu?
Au kwani nini ulikuwa unafanya na simu yangu ati uone nini? Na hakuna hizo ni wrong number.
Wrong number. Wrong number anajua hadi Dan. Na hadi atakuwa wewe umekubali kukua bibi yake ya pili.
Ai.
Surely bibi yake ya pili.
Acha nikwambie.
Acha nikwambie bibi yake ya pili wewe.
Babe, acha nikwambie.
Ona, au usimpige goja, usimpige goja.
Babe,
Niachilie.
Msipigane.
Hebu niachilie.
babe, acha nikwambie.
Hebu niachilie. Huyu ni malaya ama ni bibi?
Ui, malaya mimi. Ai.
Miaka 6 nimekaa na yeye.
Baba Dan ni nani?
Acha nikwambie. Baba Dan. Huyo mwanaume tu anapita huko.
Ongea, ongea. Ongea, acha kusema ni mwanaume anapitanga huko.
Acha nikwambie. Oi babe, babe, acha nikwambie.
Hebu ongea.
Kai. Babe, acha
Hebu ongea.
Wachana naye ataongea,
nikwambie, acha nikwambie.
Hebu ongea.
wachana naye, wachana naye
Acha nikwambie babe. Oi
Hebu
ataongea. Mwachilie
babe, acha
ongea wewe.
ataongea, ataongea.
nikwambie. Babe, acha nikwambie.
Ataongea. Baba Dan ni nani?
Usiniite baby wewe.
Huyu anapitanga tu hapo ananunua githeri, ananunua makaa, ananunua mboga hapo. Sasa sijui mambo Baba Dani huyu mwanaume anasema sweetheart, unajua
Ni usiniite hivyo.
babe, acha nikwambie.
Usiniite hivyo tafadhali.
Hiyo ni uongo mtupu. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, hakuna, acha nikwambie. He. Acha nikwambie. Hakuna kitu kama hiyo.
Nataka uniambie ukweli. Hapa sitoki kama hujui ukweli.
Kwani sinakwambia ukweli? Nakwambia ukweli. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna hata hakuna.
Sasa huyu
Hakuna, na unasema ni mwenye ananunuanga githeri.
ndiye
Yes, si anapita hapo ananunua githeri hapo.
So it's true Dan si mtoto wa George.
ni ukweli. Sasa mbona unanishika huyu na angekuwa anasema ukweli?
Kwambia, oi,
Hebu niambie wewe.
wacha
Hebu toa hizi mavitu hapa. Toa hizi mavitu.
Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa nitasema kweli, nitasema kweli, nitasema kweli, nitasema ukweli.
Hebu si niambie ukweli. Niambie ukweli.
Wacha nikwambie bibi, wacha nikwambie kweli.
Na si uongee ukweli.
Wacha nikwambie kweli babe.
Sasa nini unaona vitu zako zinarushwa?
Wacha nikwambie babe, wacha nikwambie.
Niambie ukweli. Niachilie hadi useme ukweli.
Wacha nikwambie kweli. Ukweli.
Nishai kukuanga tangu nikuoe.
Hapana, hapana. Hapana.
Nishai kuanga tangu nikuoe.
Oi, hapana. Wacha nikwambie, nitasema kweli.
Nishai kuoanga tangu nikuoe.
Hapana. Hapana.
Niambie ukweli basi.
Wacha nikwambie. Hebu niwachilie kwanza nikwambie.
Sikuachilii.
Niachilie ndio nikwambie.
Sasa huyu
Niachilie ndio nikwambie
Na si
ataambiwa na nani?
vizuri.
uongee.
Na si uongee basi kama hutaki nikugonge.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Acha kunishika shika. Acha, hebu niachilie wewe.
Mungu wangu. Nitasema kweli.
Niambie.
Nitasema ukweli. Baba Dan anapitanga hapo nampatia githeri na makaa. Hakuna vitu zingine.
So it's swali moja tu unaulizwa, Dan mtoto wa nani?
Nimekuuliza tu ukweli. Dani ni wangu ama ni wa Baba Dani?
Si mambo na githeri.
Acha nikwambie, nitasema kweli. Hebu kwanza niachilie ndio niseme kweli.
Na si uniambie basi.
Acha nikwambie ukweli. Najua sasa wewe, najua. Yes baba. Yes Dan sio wako. Sio wako.
So ni ukweli.
Hey. Sababu wewe unaweza sasa kufanya nini? Huwezi lipia mtoto shule. Unaona vile amepelekwa shule ya nini? Private shule. School. Acha nikwambie.
Sijui una shida hapo nini nini, si nakwambianga hapo. Eh? Nakwambianga hapo. Eh? Oh, sijui unaniambia nini, sijui unaniambia nini. Ushinde hapo kuniambia sijui malaya, sijui nini. Haiya. Guy.
So umekuwa ukilala na Baba Dan?
Hey. Kulala. Acha nikwambie. Nakwambia utukufu yote. Acha nikwambie kweli. Acha nikwambie kweli. Sasa huyu Baba Dan akaniambia, Dan, sasa nataka mpeleke shule nzuri. Sijui unaweza nini, umeniwekea kibanda hapo. Sijui kibanda inanisaidia nini. Hiyo mia unanipeanga hapo unaweza nisaidia? Hiyo mia inaweza nisaidia mimi? Ukiniangalia hivi, hiyo mia yako inaweza nisaidia mimi? Eh? Ati unauza uza hapo maguo.
Saa hii mia ndio imekosa namna, si ndio?
Unakaa na wanaume. Ah! Sasa umenitumia vitu zangu wapi? Hey. Kai. Ukiniangalia hivi mimi. Hey. Hiyo mia yako haiwezi nisaidia. Hata mtoto anasoma. Eh? Sasa hata school fees huwezi afford. Eh? Hebu ona sasa. Hebu ona. Huyu anampeleka mtoto wake private shule. Eh? Alafu unaniambia hapa. Unaniambia nini sasa? Unaniambia nini? Hiyo masuruali zako ndio itaweza nilisha mimi na mtoto aende shule. Eh? Na hatujakula bado. Na nalipea mia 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 hapo. Ya nini? Nakuuliza ya nini? Eh? Ya nini? Eh? Sasa mimi nichukue hizi vitu zangu mimi.
Kwangu usiende.
Ah!
Nimesema kwangu usiende.
Dai, unataka niende wapi?
Enda kwa Baba Dan, kwangu usiende.
Ah, ah. Au. He. Wacha kwanza niokote hizo nguo zangu. Au unanitupia hapo. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Unatupia nguo. Eh? Wewe ni mwanaume? Wewe ni mwanaume? Naenda huko. Sijui ni nini.
Kweli nilioa daimono ama ni nini Mungu wangu?
Niambia nini? Unaniambia nini sasa?
Ni nini hii sasa nilioa?
Wewe unaniambiaga nini?
Sasa nataka kuolewa.
Miaka 6.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.